Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB imeelezea kuridhishwa na kasi pamoja na viwango vya miradi ya ujenzi wa barabara inayofadhiliwa na benki hiyo katika ukanda wa Kusini na kuahidi kuendelea ushirikiana na serikali ya awamu ya tano ili kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa na wananchi wake. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo anayesimamia kanda ya Afrika Mashariki, Dr. Nyamajeje Weggoro, baada ya kutembelea na kukagua barabara ya Tunduru Mangaka Mtambalaswala mkoani Mtwara yenye urefu wa kilomita 202.2. Barabara hiyo yenye vipande vitatu vinavyounganisha Tanzania na Msumbiji imejengwa kwa gharama shilingi bilioni 180 kupitia ufadhili wa benki hiyo ya maendeleo ya Afrika kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Japan JICA na serikali ya Tanzania.
Nimeona mabadiliko makubwa sana, sio tu kwa njia, lakini hasa kwa maisha ya watu, mabadiliko ambayo ni dhahiri yanatokana na hii miradi ya barabara, kwa sababu imefungua fursa nyingi za maendeleo. Watu wanafanya biashara, watu wanatembeleana, lakini pia unaona kuna njia ambayo kuna urahisi wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mradi huu ambao tunaita Road Sector Support Project 2 unajumuisha barabara ya Tunduru Mangaka Mtambaswala ambayo ina vipande vitatu. Kipande cha kwanza ni Mangaka Nakapanya ambayo ni kilomita 70.5. Kipande cha pili ni kilomita 66.5 ambacho ni Nakapanya Tunduru. Na kipande cha tatu hiki ambacho kinaenda kuunga kwenye boda ya Msumbiji ni Mangaka Mtambaswala yenye kilomita 65.5.
Kutokana na hii barabara tumenufaika vikubwa sana. Kwanza usafiri unakuwa rahisi, alafu pili maeneo yetu hapo pamechangamka, biashara zinaenda vizuri kutokana na hii barabara.
Pata shida sana hususan usafiri. Sasa hizi tunasafiri kwa wakati mzuri. Magari yanatoka Songea yanaenda Dar es Salaam yanapitia huku. Wakati huu tulikuwa tunapata shida safari tukianzia Masasi. Ila kwa sasa hivi tunamshukuru serikali yetu kutujengea barabara.
Upendo Msuya, Channel.